Kuna mtu anaweza kupigia Mungu makofi na kelele? Bado. Kuna mama anaweza chapia Yesu kigelegele yuko hapa ndani? Haya. Kuna kijana anapiga mluzi kwa Yesu vizuri? Aya. Kuna mtu anaweza chapia mluzi na makofi na nderemo? Haleluya! Haleluya! Usinione.
Sana. Wazee wa kanisa, Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuwaona katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, wangapi wananipenda? Okay, dada yule pale, asante kwa kunichukia. Hamna shida, ni maisha ya kawaida. Ni mambo ya kawaida. Huwezi pendwa na kila mtu. Uongo jamani? Huwezi pendwa na kila mtu. Na wengine watatu wanne watakuchukia, ni maisha. Hata Yesu mwenyewe alichukiwa na baadhi ya watu, lakini kazi ilifanya nini? Kazi iliendelea. Kwa hiyo yule dada pale sio mnafiki jamani, amekubali kwamba ananichukia, lakini hamna shida, mimi nampenda. Haleluya. Sasa mimi leo nina ujumbe. Kwanza tushukuru pia kwa kongamano lililofanyika wiki iliyopita. Wamenituma nisalimie sana kanisa na nishukuru sana kwa kampani yenu kubwa mlioitoa chini ya askofu wangu. Mlijitoa kwa nguvu zenu zote na imeleta impact kubwa sana. Mungu awabariki na wapendwa. Mungu awatunze sana katika jina la Yesu. Basi mimi leo nina ujumbe mfupi mfupi wenye kichwa kinasema tambua likupasalo kufanya. Nahisi kama leo nitafundisha polepole sana. Tambua likupasalo kufanya. Tambua likupasalo kufanya. Jambo la kwanza lazima uelewe tu kwamba maisha hayawezi kwenda kama hakuna namna yote ambapo tunawajibika. Na hatuwezi kuwajibika kama hatujui tunachopaswa kuwajibika nacho. Maanake hatuwezi kuishi tu mradi tunaishi, au hatuwezi kufanya tu mambo ili mradi tunafanya. Kwa hiyo maisha ili yaende lazima tuwajibike. Na ili tuwajibike lazima tujue nini tunachotakiwa kuwajibika nacho. Ibada kama hii imeanza asubuhi mpaka sasa niko hapa naanza kufundisha. Maanake kila mtu kuna mahali amefanya kusababisha ibada hii ifike hapa. Maanake kama ratiba zote zisingefanyika, pengine watu wangekuja hapa, wengine warudi, wakute anatakiwa kufungua kanisa hajafungua, wakute anatakiwa kuanza ibada hajaanza, mtu akaikae hapa ule mazingira yaeleweki, aondoke. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia leo ni kwa habari ya kutambua likupasalo kufanya kwenye eneo lolote la maisha yako, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye kanisa. Tambua unalopaswa kufanya, na hicho ndicho kitakachoweza kukusaidia kwenye maisha yako. Na usifanye kitu usichokijua. Chochote usichokijua usihangaike nacho, pambana na kile unachokijua. Maanake kama hujui, tafuta kujua. Haleluya, tafuta kujua. Maanake ujuzi hauji tu kwa sababu unatakiwa kuja, isipokuwa unatafutwa. Kwa hiyo chochote, popote unapotaka kuwepo na matokeo yote unayotaka yatokee, lazima utafute kujua nini unachopaswa kufanya. Haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 10 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 6
Neno la Mungu linasema,
linasema,
palikuwa na mtu mmoja Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia,
kilichoitwa Kiitalia,
mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote,
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi
Akaona katika maono waziwazi
kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia,
kama saa 9 ya mchana, akimjia na kumwambia, Kornelio.
Kornelio.
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Akamwambiaje? Ehe, ndio.
Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro.
Ehe, ehe, ehe,
Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani.
ndio. Ehe, ndio.
Atakuambia ya kupasayo kutenda. Amen.
Atakuambia, hebu kila mmoja aseme atakuambia ya kupasayo kutenda.
Atakwambia ya kupasayo kutenda.
Hebu ongea kwa sauti, sema atakuambia ya kupasayo kutenda.
Atakwambia ya kupasayo kutenda.
Haleluya.
Amina.
Huyu jamaa kwa mujibu wa maandiko tuliyosoma hapa, amefanya vitu vyote vizuri. CV yake inavyojieleza, kwanza ni mcha Mungu, aliwapenda watu akawapa sadaka, lakini alimuomba Mungu daima siku zote. Lakini katika yote aliyoyafanya mazuri na yenye maana, pamoja na kumwomba Mungu, lakini kuna vitu vingine alikuwa hajavifanya sawa sawa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Pamoja na kwamba alimpenda Mungu, aliwapa watu sadaka na kumwomba Mungu siku zote, lakini bado kuna mambo alipaswa kufanya, na mambo aliyopaswa kufanya hakuwa anayajua, hakuwa anayajua. Lakini yeye alijua tu kutoa sadaka, alijua tu kuomba na kuwajali watu, hayo aliyajua. Lakini katika yote mazuri aliyoyajua, kuna moja la maana sana hakuwa analijua. Sasa unaweza ukawa kanisani umeokoka, kuna baadhi ya vitu unavijua na unavifanya vizuri. Umeokoka una miaka 10, una miaka 20, kuna mambo unayafanya vizuri yanaenda. Lakini kuna kitu kimoja pengine kwako ni mtihani, hukijui, na pengine kile ambacho usichokijua ndicho kinachokutesa, ndicho kinachokusumbua.
Ndio.
Yaani mtihani wako wewe ni kuhusu kile usichokijua. Na ndio maana katika maisha yako ya siku zote tafuta kujua.
Amina.
Mahali popote ulipo, changamoto yoyote unakutana nayo, kabla hujaanza kupambana nayo, jiulize kwanza, hapa napaswa kufanya nini?
Nini? Amen.
Usianze kutafuta matokeo kabla hujajua kwamba nini unachopaswa kufanya. Maanake hatua yoyote unayoichukua kabla hujajua nini unachopaswa kufanya, utafanya vibaya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Au unaweza ukafanya vitu vyote vizuri, lakini ukishindwa kufanya kitu kimoja cha muhimu, maanake kila kitu unaweza ukafanya vizuri, lakini kuna vitu vya muhimu ambapo katika hicho hutakiwi kukikosa. Hiki ndicho kilichotokea kwa Kornelio. Kornelio alimwamini Mungu, alitoa sadaka, alijali watu, lakini kuna jambo moja tu ndio anaambiwa Petro atakuja kuambia ya kupasayo kutenda. Hayo mengine yote aliyafanya, hakuna aliyemwambia. Lakini kuna mambo mengine lazima Mungu ainue mtu wa kukuambia nini unachopaswa kufanya.
Amina. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Ndio maana utakiwa dharau maono au dharau viongozi.
Yes.
Mungu anaweza akainua mtu, na mtu yote ambaye Mungu amempaka mafuta kuwa juu yako, maanake ana jambo la kukuambia ambalo pengine wewe huwezi kulijua na huwezi kulipata kwa mwingine.
Amina. Yes. Ndio.
Ndio maana Kornelio hakutumwa Paulo wala kutumwa Filipo, akatumwa nani? Akatumwa Petro, kwa sababu Petro ndo alikuwa na uwezo wa kumwambia nini anachopaswa kufanya. Bible inasema Petro alipofika pale akaanza kumweleza habari za Yesu, jinsi Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alipomweleza habari za Yesu wa Nazareti na kadhalika, Bible inasema kila aliyesikia ile neno kwenye ile nyumba siku ile wakajazwa Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha na wakabatizwa.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si naongea na watu, kama unanisikia inua mkono namna hii. Kama Inua mkono namna hii katika jina la Yesu Kristo. Tambua, geuka jirani yako, mshike bega, mtingishe kidogo, mwambie tambua likupasalo kufanya. Mwambie, mshike jirani yako, mwambie tambua likupasalo kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mambo unapaswa kuyajua, mengine hayatakuja tu kwako bila mtu.
Yes.
Ndio maana Mungu akaweka watu kwa ajili ya watu. Yaani manake watu wapo kwa ajili ya watu na wewe upo kwa ajili ya mtu.
Amina.
Kwa hiyo mtu akiinuliwa kwako kukwambia ya kupasayo kufanya, mambo mengine yakubali na mengine ni gharama.
Yes.
Ni gharama kuyasikiliza na kuyafanya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana wakati mwingine utaambiwa vitu ambavyo hukutegemea, utaelekezwa vitu ambavyo hukutegemea, havikuwa kwenye akili yako, havikuwa kwenye moyo wako. Lakini mtu kama Kornelio anaambiwa sasa unatakiwa mkiri Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kabla hajasema amen, wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa hiyo jambo alilopaswa kufanya katika utumishi wake na utakatifu wake na utoaji wa sadaka lilikuwa jambo moja tu alilotakiwa kufanya, kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa nini? Na Mwokozi wa maisha yake.
Wa maisha ya
Ilikuwa ni jambo la muhimu. Na yote aliyafanya sio kwamba alikuwa ni mabaya, lakini jambo la muhimu kuliko yote aliyoyafanya ni kumwamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa nini? Na Mwokozi wa maisha yake.
maisha.
Hebu tufungue kitabu kwanza cha Isaya. Isaya 38 mstari wa kwanza. Tuanze mstari wa kwanza. Tuweke msingi kwanza. 38 kuanzia mstari wa kwanza. 38, 38, 38.
Isaya 38 mstari wa kwanza peke yake.
Mstari wa kwanza unasemaje? Endelea soma mpaka nikwambie hapo.
Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa.
Aliugua akawa katika hatari ya kufa.
Na Isaya nabii mwana wa Amozi
Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia,
akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Basi Hezekia akajigeuza mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kwa kutenda yaliyo mema machoni pako.
Ndio. Ndio.
Hezekia akalia sana sana.
Ndio.
Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako.
Ndio. Ndio.
Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru.
Ndio. Ishi hapo, ishi hapo. Anasema, anaambiwa tengeneza mambo ya nyumbani mwako, bila hivyo utakufa.
Amen.
Na Biblia inatuambia kwamba Hezekia aliugua. Nasema anamaanisha hivi, anamaanisha hivi.
Ehe.
Akiongea yule mtu anasema, ah, hapo ndo nimeelewa. Maana yake unahitaji mtu wa kufanya nini? Wa kukusaidia.
Wakukusaidia.
Sasa Paulo akahitaji mtu wa kumsaidia, Mungu akainua Barnaba. Barnaba akasimama naye. Kabla Paulo hajazungumza, Barnaba anasimama. Anasema huyu mtumishi ninamjua, amemkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ameacha yote ya nyuma, kama Biblia inavyosema, ya kale amefanya nini?
Amina. Ndio. Ndio. Yamepita.
Yamepita. Ya kale yamepita, huyu ni kiumbe kipya. Jamani, msikilizeni, ana ujumbe mzuri kwa ajili yenu.
Yes. Ndio.
Jamani, nasimama sasa, ninasema haleluya.
Ndio.
Oh, nawapenda jamani.
Yes.
Kwanza mnisamehe, niliwatesa sana, lakini sasa Bwana amenipaka mafuta, maana alinitokea akanipiga upofu, siku tatu sioni, lakini sasa ninaona tena.
Ndio. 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 Amina. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Amina.
Nahubiri habari njema za Yesu. Mimi Paulo nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana.
Amina. Yes. Amina.
Watu akamwelewa Paulo, mpaka leo tunasoma habari zake, na ndio mtume ambaye amefanya kazi kubwa sana kuliko mitume wengine nini.
Yes. Wote.
Na wewe najua Mungu atakuinua, utafanya vitu mpaka utatufunika hata sisi, utafanya vitu mpaka utatufunika.
Amen. Amen. Amen.
Nasema hivi, utafanya mpaka utatufunika, utafanya mpaka utafunika waimbaji.
Amen.
Wengine. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu aliye hai. Unajua mzee, kuna watu kanisani wao wanaamini kama wengine ndio wamebarikiwaga. Yaani wao hawana hadhi ya Mungu kuwakumbuka na kuwainua. Acha nikwambie, hata Paulo alikuwa amekataliwa. Paulo alikuwa amekataliwa. Alikuwa na kibali na hujawahi kuua hata mtu. Yeye ameua mtu na kutesa watu wa Mungu. Wewe una dhambi gani ambayo inaweza kuzuia Mungu asikuinue? Bwana Yesu atusaidie sana. Nasema hivi, Mungu atakuinua. Wewe uliyesema amina iwe kwako kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu, na shetani asiweze kuzuia tena. Alafu geukia jirani yako mwambie acha kutegea. Mwambie acha kutegea kwenye ibada. Alafu kama haongei mpige ngumi ya kwenye jicho, nitalipa hiyo hela. Ibada ikitoka wewe niambie ni shilingi ngapi, nitakupa hela yako. Yaani mtu anakaa ibadani anaangalia kama Schwarzenegger. Yaani hataki mtu aongee naye. Wewe unakuja kuharibu wingu kwenye ibada bwana. Eh? Yaani sio lazima uwe na reception. Sema amina inayoeleweka. Sio mtu anakuangalia hivi anakuogopa, hapana. Mtu akikuangalia ajisikie kwamba yuko na mtu wa Mungu mahali hapa. Sema amina inayoeleweka, haleluya. Sema amina inayoeleweka, haleluya. Kwa hiyo sasa kila jambo linahitaji maamuzi yako ili liweze kwenda. Hakuna kitu kitaenda bila kuhusisha maamuzi yako. Na maamuzi yako hayawezi kuwa msaada kama sio maamuzi sahihi unayochukua, kuanzia ngazi ya familia yako mpaka ngazi ya kanisa mpaka ngazi ya jamii inayokuzunguka. Maamuzi yako sahihi, maanake unapojua ni kupasalo kufanya, maanake ni kujua kwa usahihi nini unachotakiwa kuamua na kukitendea kazi. Sema amina inayoeleweka. Sema amina inayoeleweka. Maana Biblia inasema kuna njia ionekana kuwa ni sawa machoni pa mtu mwenyewe, lakini mwisho ni njia za mauti. Lakini mchana wa leo Mungu sio mpango wa Mungu akuingize kwenye njia za mauti, bali Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Kwa Bwana amekuja kukutoa kwenye mauti. Chochote ambacho kilikuwa kimesimama mbele yako ili kikuangushe hakitakuweza tena, hakitafanikiwa tena, hakitakuweza tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu wengi wananishangaa, Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tunapokuja kwenye ibada wote ni wahubiri, amen. Yaani mahali pa kusema amen unagongea nyundo amen inayoeleweka. Lakini ukibaki umenyamaza hivi maana yake umehudhuria ibada lakini umekataa kushiriki ibada. Yaani umefunga mdomo hata unahubiri hata amen hamna. Wewe umehudhuria ibada umekataa kushiriki hana na sisi ibada. Yaani mtu akisimama hapa mbele maana yake wote ni wahubiri, sema amen. Sema amen mpaka kule nisikie. Wamama tu ndio nasikia, wababa mko wapi? Sema amen mpaka nisikie. Haleluya, haleluya, haleluya. Hivi unajua kwamba kuna mtu mmoja anaitwa nani? Bartolomayo. Baba unasema aliposikia Yesu anapita akapiga nini? Kelele. Yaani kelele za kwenye ibada zina manufaa kuliko kelele za kwenye harusi. Unapopiga vigelegele kanisani, unajiongezea upana wa Mungu kukutana na wewe kwenye ibada. Na unapomshangilia Mungu kwenye ibada, unahama kwenye ulimwengu wa mwili, unakaa katika hali ya kiroho. Lakini ukikaa kimya, unaweza ukahamishwa, ukatoka nje ya nini? Nje ya ibada. Ndio maana kuna mtu mwingine umekaa naye, akisikia mtu unasema amen, anajiuliza, anasema amen kwa ajili gani? Maana yake ulichokisikia yeye hajafanya nini? Hajakisikia. Ndio kile anapomwambia hiyo roho ikuachie katika jina la Yesu. Mdologe mpaka jicho, mwambie roho ikuachie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usipojua cha kufanya kunasababisha mambo yanabaki vile vile yalivyo
kabisa.
Yaani maanake kama unaishi miaka inasogea na kuna changamoto ambazo hujajua ufanye nini ili uzitatue, maanake zitabaki kama zilivyo. Ndio maana hata wakati Mungu anaumba ulimwengu, sio kwamba ulimwengu ulikuwa haupo, ulikuwepo. Ndivyo Biblia inavyotuambia. Na tuambia kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini? Mbingu na nchi. Ilikuwa ukiwa utupu na giza. Na Roho wa Mungu alikuwa amefanya nini?
Ametulia juu ya vilindi vya maji. Ndipo Mungu akajua linalompasa kufanya, akasema iwe nuru, ikafanya nini? Akasema maji yakusanyike, maji akafanya nini? Kama angeendelea kunyamaza mpaka leo, hii dunia yote ingekuwa imejaa maji, na ingekuwa ni giza, na ingekuwa ni utupu.
Kabisa.
Kwa hiyo hata katika maisha yako kama usipochukua hatua, saa nyingine zinaitwa hatua za makusudi.
Ndio.
Hatua za nini?
Za makusudi.
Kwanza kutafuta kujua unachopaswa kufanya ili kutoka level moja kwenda level nini?
Fanya
Kwenda level nyingine, kiroho na kimwili pia.
nyingine. Amina. Amina.
Halo, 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 halo.
Amen. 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 Amen.
Bwana akupe hiyo neema katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Mungu akupe hiyo akili katika jina la Yesu.
Amina.
Mungu akupe hiyo mbinu katika jina la Yesu.
Amina.
Niwe kumuuliza mtu sasa hili jambo linakuwaje, anasema hata sijui.
Yes.
Yaani maisha yangu hata siyaelewi. Maisha yangu hata siyaelewi jamani. Ndoa yangu hata sielewi. Mume wangu hata simuelewi. Mke wangu hata simuelewi. Lakini zamani kipindi mnaoana, we kila mtu alikuwa anamuunderstand proper mwenzake.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo. Huyu huyu anayesema leo hakuelewi, aliwahi kukuambia amekuona kwenye glasi ya maji.
Ndio. Weka
Uongo kweli? Yeah, man. Aliwahi kukuambia amekuona kwenye glasi ya maji.
kila siama.
Aliwahi kukuambia hata kilala usiku usingizi hauji bila wewe.
Wewe
Lakini leo anasema simuelewi. Hiki kiumbe sikielewi.
sikielewi.
Sikielewi. Sasa kama hukielewi, tafuta likupasalo kufanya.
Ndio. Amina.
Manake hapo kuna kitu natakiwa kifanyike ili hicho kiumbe kieleweke.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sio kukimbia.
Yes.
Sio kukimbia changamoto, sio kuzipa kisogo, kabiliana nazo.
Ndio. Ndio. Amina.
Zinapoinuka, huyo mume amebadilika, akawa kama ana mapembe, akawa kama ana macho makubwa.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Mwambie Mungu, niambie nipasacho kufanya kwenye hiki kiumbe katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amina.
Nisaidie kusema amina inayoeleweka. Nisaidie kusema amina inayoeleweka. Na leo naona ukienda kucheka na bebi wako katika jina la Yesu aliye hai. Huo ukuta lazima uvunjike in the mighty name of Jesus.
Amina. Kwa jina la Yesu.
Hebu mpigie Yesu makofi kama uko kwenye ibada hii. Mgeukie jirani yako mwambie, tambua likupasalo kufanya
Tambua likupasalo kufanya
ili hicho kiumbe kiweze kubadilika.
ili hicho kiumbe kiweze kubadilika.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ndio. Wewe unafikiri ndoa nyingi zinavurugu kwa ajili gani?
Ndio.
Watu wameshindwa kuelewa majukumu yao, wameacha shughuli zao, yani wameacha kufanya wanayopaswa kufanya, wakaanza malumbano, wakaanza vita.
Ndio. Yes.
Kumbe vita visingetakiwa. Maanake unarudi nyuma, unatafuta chumba cha ndani, unajiuliza hapa nifanye nini?
Yes. Amen.
Lakini wewe badala kujiuliza nifanye nini, unaanza kupambana kwanza. Ukishamaliza kupambana ndio unaanza kujiuliza sasa hapa nifanye nini? Wakati umeshamaliza kufight, umeshapiga mpaka, umeshachania mpaka mtu suti. Au umeshapiga mpaka mtoto wa watu kofi. Unakuta mama amekuja kanisani amefunga ushungi.
Ndio.
Unajiuliza leo kuna nini? Mbona leo mama amepiga ushungi, kuna tatizo gani jamani? Au ameakumbukia Uislamu nini kidogo kule mtaani? Ah, jana amepigwa konde. Lakini kwa sababu bado anampenda Mungu, hawezi kuacha ibada.
Ndio. Yes.
Inabidi tu apige kaushungi kake aje kanisani. Unapiga mama, unashangaa mama anapiga hiyo. Mungu, Mungu ataua ua, Mungu ua ua. Wewe unafikiri labda ni yale mambo ya kuwa wachawi. Kumbe kuna mwanaume anashughulikiwa hapo. Kumbe kuna mwanaume anashughulikiwa hapo, na msipokuwa makini ataenda kwa saa goli sasa hivi. Bwana Yesu asaidie sana. Ndio maana saa ingine tukianza maombi tunaombaga rehema kwanza.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana kuna mambo mengine, kuna upanga mwingine utapita utakuta mtu bado anahukumu. Mama anamlilia Mungu hapo. Unashangaa jamaa anatoka hapo miguu hana, macho hana. Kifo kimeshamkuta mara moja. Hebu sema Mungu epushia mbali.
Mungu epushia mbali.
Hebu sema kwa sauti, Mungu epushia mbali.
Mungu epushia mbali.
Kwa hiyo Bwana, mambo usipotambua unalopaswa kufanya, Mambo yanabaki kama yalivyo, hayatabadilika.
Yalivyo
Na ujue kwamba hata Mungu ili ambadilishe Sauli alimtuma mtu akwenda kumwambia nini anachopaswa kufanya.
kufanya
Na ukishaambiwa ni wewe sasa unaamua nifanye au niache.
nisifanye.
Mimi naambiaga watu wengi, nawaambia, yaani ingekuwa watu wote ile siku tunafungisha watu ndoa, mausia yote yanayotolewa na wazazi, jamani watoto, maisha yako hivi, ndoa ziko hivi, jamani mshirikiane, ukimwona mume wako unyenyekee, ukimwona haya, babu naye anakuja, ndio mjukuu wangu, hawa viumbe kaa nao hivi na hivi, na Biblia inasema ishi nao kwa akili. Anakuja mchungaji anasakafia. Sasa sisi wanaume tunahitaji kuishi kwa hekima, na wanawake mnyenyekee waume zenu hivi na hivi na hivi. Jamani, tuombee watu. Mungu, tunashusha maombi. Tukimaliza wakivuka ule mlango pale, kila kitu kimebaki.